Kamanda TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Sosthenes Kibwengo, amewaambia wanahabari kuwa Mwinje na mhudumu wa ofisi yake Nyemo Malenda wametenda makosa hayo kinyume ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2018.
Tunashirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa kuwafikisha mahakamani Dodoma Bwana Robert Daniel Mwinje ana umri wa miaka 39 na Binyemo Msafiri Malenda mwenye umri wa miaka 20, wote wakazi wa jijini Dodoma, kwa makosa matatu ya kula njama ya kutenda kosa, gushi na kuwasilisha nyaraka za uongo, yote yakiwa ni kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2018, ambapo uchunguzi wetu umeonyesha kwamba kati ya tarehe 18 na 20 Oktoba mwaka jana, Bwana Mwinje ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma na Bi Malenda ambaye ni mhudumu wa ofisi hiyo waligushi barua ya uteuzi wa waomba uongozi ndani ya chama, na huku akijifanya imetolewa na uongozi wa awali wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma, wakaikabidhi kwa mwanachama mmoja kwa hatua zaidi, huku wakifahamu kwamba ni uongo.
Aidha, Kibwengo anasema TAKUKURU anatarajia kumpandisha kizimbani mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msisi wilayani Dodoma David Mdeka kwa tuhuma za matumizi mabaya ya nyaraka kwa kumdanganya mwajiri wake na kugushi muhtasari wa kikao na kutoa benki zaidi ya shilingi milioni 1.
Bwana Richard Isaac Mdeka mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Ipagala na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Msisi ya jijini hapa Dodoma, kwa makosa ya matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 na ubadhirifu kinyume na kifungu cha 28 cha sheria, vyote vya sheria ya kuzuia kupambana na rushwa na kosa la kugushi.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.